Men are the problem. You guys are the problem. We're usually very peaceful people. Actually, we'll realize a woman is having a very nice life until they actually start dating. You see, the thing with men, you guys don't like accountability. That is the problem. You don't want to just take responsibility. You just want to behave like you're single. You want to keep going out to the club until 2 a.m. and not telling me, and we are dating. Of course, I'm going to be problematic. You're channeling everything bad about me.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Ukifocus vizuri, uanalyze hizo points, those are points ama characteristics of a modern woman. Na kama uniamini, hebu angalia. Hawa utawapata kwa klabu, wamefanya nini? Wamekuanikia mapaja, wakikwambiaje? Hawakunywi pombe ya 2000, wanataka only pombe above 20,000. Alafu jueni Kinuthia, unaenda unawashikia hiyo kitu, lakini umeona life venye kwa ground ni different. So fanya hivi, funguka macho na tena uache tena kwa pimbi, uache tena kwa fala fiti.
Ushai cheat?
Mara mingi. Mi ni cheater.
Hadi kwa huyu mtu wako?
Sahi, unaweza juu shida ni nini? Ako na bahati sijamcheat, lakini mi ni cheater.
She belongs to the streets.
At this time and age, I am not clearing rumors about myself. Ati, oh, walisema wewe ni Mirayas, then get me clients. Nitafutie clients.
If we're going out as a group of friends, obviously when the bill comes, the calculators will come out. That's okay. That's a spread. That's normal. Okay? If your man came out with us, meaning from start to finish, he perambulated with us, he was at the table with us, he was sharing drinks with us. When the bill comes, honestly, if we bring all of us out our calculators, I'm going to look at you weird.
The man?
Like you and your man, because mbona mlikuja?
What? Bro, what are you talking about, man?
Na nilisema hizi mic za podcast zinafaa tena zinaongezwa bei kwa watu kama hawa, alafu sisi tunapewa free. So umesikia tena hizo points zenye huyu madam ametoa. So unacheki wamekaa tu hapo wawili, huyu madam mmoja anasema ni aje? Ati wewe ukienda out na mabeshte wako madem, alafu tena dem mmoja kuja na chali yake, alafu tena ifike ni wakati wa kulipa bills. Unajua madem wakiendanga out peke yao, wao ugawana hiyo bill, wanagawana, wanatoanga makalculator wanagawana, sawa. So yeye anasema huyo manzi mmoja kuja na chali yake, ati anasema huyo chali tena anafaa tena analipia wote. So swali yangu ni, huyo ni chali ya kila mtu ama ni chali ya huyo dem peke yake? So inamaanisha nikilipa alafu tena nifanye majambo, sitaki tena naongea tena sana.
Which currency does Kenya use?
KCC.
KICC.
Yeah.
We? Nikuuliza na Kiswahili. Kenya inatumia currency gani?
Najua tu Nairobi.
Nairobi.
Eh.
Stupid.
Nilitaka kuonja dick. Ni feel venye juu nilikuwa nimezoea finger fucking.
What's your girlfriend allowance?
50K.
50K. Aha. Wewe una pesa ngapi?
Kwan?
Wewe una pesa ngapi hivi?
Mimi?
Yeah.
30K.
30K. Na unataka chali yako akupea allowance ya 50K?
Yeah.
Aha. Chali yako ana pesa ngapi hivi?
100K.
100K.
50 anipe nusu, akaina nusu.
Akupe nusu akaina nusu. Mbona unafikiria uko na tamaa hivi sana?
Nani?
Wewe.
Sisi hiyo ndo pesa nafaa kupewa.
Aha. Nyinyi mademu mnataka pesa zote.
Sisi tunafaa kujimaintain, kujibuyia stuff.
Aha.
Vitu kaa hizo.
We? Who do you think are supposed to control the relationship?
Ladies.
Ladies.
Sijui kuna wanaume wengine hawananga kazi, wanangoja kutafutiwa.
Man, shut your bitch ass up.
Huyu analipwa 30,000 lakini anasema girlfriend allowance inafaa kuwa 50,000. So wewe umeenda umefanya kazi a whole month, umepewa 30,000, lakini in the other hand hii kitu ingine hujafanya kitu yoyote, lakini unataka 50,000. The level of entitlement these women have nowadays is so Flabbergasting manzejo, eh? So anasema chali yake ana earn 100,000. So huyo chali anafaa atoe nusu ape huyu mdem, ni kama pia alikuwa hiyo kazi manzejo. Mi sijui tutatoa wapi mabibi majamaa, walai.
Gentlemen, there are so many ladies out here who are willing to build with you. There are so many ladies out here who are willing to believe in what you are working towards, and they are willing to be part of your team, part of your life, even at this stage when you don't have everything figured out.
Have you ever had a dream that you had you could do so you
Men can be so petty at times. This man blocks me just because he took like almost 3 days to text me. I saw the pop-up of his message. I didn't bother replying. I didn't bother opening up the message. It's been 2 days, and the pop-up said I had a busy couple of days. And then I didn't reply. 2 days after, I'm going back to reply. The man has blocked me. Like, how petty can you be?
I don't want peace. I want problems always.
Unajua madem wanakuanga na simu zao. Oh, wanakuanga na simu zao all the time. Yaani ukitumanga message hivi watajua hii message imeingia. Eh? So ukiona dem anakuambia sijui sorry I did not see your message, we jua hapo your time is up. So unajua inakuanga ni aje? Wanaonanga message zinaingia zinaingia, lakini sasa huyu mtu na ile category amewekwa ndo itadepend kama atareplyiwa ama ataachwa on seen. So majamaa, unacheki huyu dem, alikuwa ametextiwa, alafu tena after 2 days ndo tena anakuja kujibu. Mind you, alikuwa ameona hii meso, sawa? Si ati hakuwa ameiona, alikuwa ameona hii meso, yeye akaamua atajibu after 2 days. So pia huyu jamaa akasema, kwani pia mi ni fala hivi? Mi si fala, pia mi nitakuonyesha pia naweza kuwa petty. So pia uchali akasema, sidai tena mambo zako, ishia, enda ukiendanga. Majamaa, hiyo ndo roho tena mnafaa mnakuwa nayo. Ukibeba ufala, unarudisha pia ufala. Usikuwe tena una simp simp kama fala. Unanitanapa.
Nimetoka kazi, nimechoka, nimerealize I did not want to be an adult. Nilikuwa tu nataka tu kujifanya mimi ni mkubwa, time mimi ni mdogo. Sitaki sijui unaamka unaenda kazi unarudi. Umechoka maonge. Bills ni unalipa, chakula ni unajibuyia, fare ni una sitaki. By the way, imagine mi nataka za kuchungwa sasa. Mi kama naweza rudi tu mahali kwa nyumba tu yetu nikae tu hapo nichungwe, niletwe tu chakula, niteteshwe, niteteshe tu, niletwe tu food, nikae tu hapo na nisilipe kitu na nivae tu pajamas na nicheze tu kalongolongo. Ai, maisha inaweza kuwa poa. Mtu anadhani ati kuwa adult rahisi. Watoto wa shule wanakuanga tu busy, I can't wait to grow up. Kaa hapo. Hata hujui nini unataka. Mdomo tu. Na
Women.
You know women get into relationship to save money and men get into relationship to lose money. Manze jo, ukicheki huyu dem, hata sijui mbona hajajiita tena independent. Jua hao ndo wanajitanga independent until independent comes to you, you get me fam? So ukicheki huyu dem, anaenda kazi, anaenda nini, anaenda nini, anasikia tena hiyo adulthood venye huwa inagonga manzejo. So jamaa kama huyu anatafuta tena chali, eh? Chali tena akuja atoe hizo burden kwake, akuja provide manzejo, eh? So majamaa, this is a wake up call manzejo. Sawa, wewe ingia kwa relationship kama unajua uko ready. Mimi sitaki tena nakupea tena maadvice. Mimi sio tena jamaa wa kupeana maadvice. Cheki, kila mtu afanye venye anadai, lakini umeona venye wanateseka without being in a relationship, it's because they are using their own money manzejo. Lakini wakiingia wanajua tena pesa ina wana save hiyo do, sawa. So whatever you do with this information is none of my business majamaa manzejo. You know what? I'm just a reporter, okay? Na kama unataka kuona report card yangu, DM me on Instagram, Kunta Reports, na kutumia report card yangu, sawa? So I was your host, Kunta, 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 Kunta. Niko na kidonda hapa manzejo. Kwani nilamba nini? Cheki majamaa.
Mcheze hata pia na till. Mmenikausha jo.